Nitaamini
Nuru ya Asubuhi.
hadi mwisho, nitaamini.
Welcome again this morning.
Karibuni tena asubuhi hii.
I am very happy to see you.
Ninayo furaha kuwaona.
Yesterday we had a good time learning together the Word of God.
Jana tuko na wakati mzuri kujifunza neno la Mungu kwa pamoja.
And we read from the book of John chapter 21,
Na tujifunza katika kitabu cha Yohana sura ya 21.
how Peter, after the Lord had died and resurrected,
Vipi kwa Petro baada ya Bwana kufa na kufufuka kwake,
he went back fishing,
alirejea tena kuvua samaki.
and how six other disciples went along with him.
Na kwa namna gani wanafunzi wengine sita waliambatana naye.
But the Lord is in his infinite wisdom went down to the Sea of Galilee and brought him back.
Lakini Bwana katika hekima yake isiyo na ukomo alishuka Galilaya na kumrejesha.
We learned how Jesus went and found them by the seaside.
Tulijifunza namna gani Yesu alikwenda na kuwakuta kando kando ya bahari,
And all night they had labored without getting anything.
na usiku kucha alikuwa ametaabika pasipo kupata chochote.
And when the Lord arrived, he gave them instructions and they were able to get 153 big fish.
Na Bwana alipowasili aliweza kuwasaidia wakapata kuvua samaki 351.
And the Lord invited them to eat fish and bread, very fresh.
Na Bwana akawakaribisha wakapata kula samaki na mkate wakiwa wabichi kabisa.
And thereafter the Lord asked Peter 3 times, "Do you love me?"
Na kisha Bwana akamuuliza Petro, je, wanipenda?
And then finally the Lord told Peter what will happen when he gets old.
Na kisha hatimaye Bwana akamwambia Petro nini kitatokea atakapozeeka.
And so Peter was resurrected.
Hivyo basi Petro akafufuka.
And I told you that I normally call that piece Resurrection of Peter.
Na nilikwambia kwamba nakiita hicho kipengele ya kwamba ni ufufuo wa Petro.
And this morning I want us to continue and finish this part that remained yesterday.
Na asubuhi hii napenda tumalizia kipengele ambacho kilisalia jana.
In part 1 we said there are 8 reasons why people miss focus.
Sehemu ya kwanza tulisema ya kwamba ziko sababu 8 ambazo zinapelekea watu kupoteza umakini wao.
And the title of my message is Keeping Focus.
Na ujumbe wangu ulikuwa ni kwa habari ya kutunza umakini.
So I said there are 8 reasons why people miss focus.
Na nilisema kwamba ziko sababu 8 ambazo kwa nini watu hupoteza umakini.
Forgetfulness, fear, failure, friends, feelings, familiarity, financial needs, and future,
Usahaulifu, hofu, kushindwa, marafiki, hisia, mazoea, mahitaji ya kifedha na mustakabali wa baadaye, yale yanayohusiana na kesho.
concerns of future. So now we know what happens and how people can lose focus.
Na sasa tunajua namna gani na kitu gani hutokea mpaka watu wakapoteza mkazo wao.
But that is not the big story.
Lakini hiyo sio habari muhimu zaidi.
The most important thing is, how do we keep focus?
Jambo la muhimu zaidi ni namna gani tunaweza kuimarisha umakini wetu.
And maybe this morning when you're hearing me, maybe you are out of your focus.
Na yamkini asubuhi unaponisikiliza, yamkini umetoka katika umakini wako.
You were doing something very well in the past,
Ulikuwa ukifanya jambo fulani katika umakini huko awali, lakini haufanyi hivyo tena na hujui kwa nini.
but you no longer do it, and you don't know why. Maybe you are walking in a holy life, but you have lost that now, and your heart is paining.
Yamkini unatembea katika maisha matakatifu, lakini umepoteza hiyo hali sasa. Na sasa moyo wako unauma, haujui namna gani ya kurejea.
You don't know how to come back. Maybe you are in a journey of doing something big for God,
Yamkini uko katika safari ya kufanya jambo kubwa pamoja na Mungu,
but you have lost your zeal and zest,
lakini umepoteza hali ya msukumo wako na hamasa yako,
and you don't know how to come back on track.
na hujui namna gani ya kurejea tena katika njia kuu.
So this morning, I have a message for you.
Na asubuhi hii basi, na ujumbe kwa ajili yako,
How do you maintain your focus
namna gani waweza kuimarisha tena umakini wako katika kila jambo unalolifanya.
in everything that you do? How do you know that you are out of focus?
Unapataje kujua ya kwamba uko nje ya umakini?
Let me start by that, because sometimes you may be out of focus
Acha nianze na hilo, kwa sababu nyakati nyingine unaweza kuwa nje ya umakini
and you don't know that you have left the highway ever since.
na pasipo kujua ya kwamba umepoteza hiyo njia kuu muda mrefu.
You are wandering far away.
Unatembea na kutangatanga maeneo ya mbali kabisa.
Now, how do you know that you are no longer in the focus?
Wawezaje kujua kwamba hauko tena katika lile lengo?
There are 3 ways that can help you very quickly discover where you are.
Ziko njia tatu ambazo zinaweza kusaidia kwa haraka sana ukapate kugundua uko wapi.
From the book of John chapter 21 that we have read,
Kutoka katika kitabu cha Yohana 21 ambacho tumesoma,
one of the ways you can know that you are not in focus
moja ya njia ambazo zinaweza kusaidia kujua ya kwamba hauko katika lengo na umakini
is when you labor in vain.
ni pale ambapo Unakuwa ukitaabika bure.
What you do does not bring results.
Unachokifanya hakileti matokeo.
You labor a lot, but you never see results out of your work.
Unataabika sana, lakini hauoni matokeo katika kazi yako.
You feel like all your efforts are wasted.
Unahisi kana kwamba jitihada zako zote zinapotea.
You try this and it is not working.
Unajaribu hiki na wala hakileti matokeo.
The amount of energy you put into the matter
Kiwango cha nguvu unachokiweka katika jambo fulani
does not correspond to the results you get.
hakiwiani na matokeo unayoyapata.
And you know it.
Na unajua
You know that you are laboring in vain.
ya kwamba unataabika bure, unafukuza upepo.
You are chasing wind. In this story, Peter and six other disciples, they had walked all night long.
Katika simulizi hii, Petro na wanafunzi wengine 6 walifanya kazi usiku kucha.
They had gone many fishing trips,
Walienda katika safari nyingi za uvuvi, lakini hawakuweza kuvua samaki yoyote.
but there was no any single catch. Why?
Kwa nini?
Because they were out of focus.
Kwa sababu walikuwa wametoka katika lengo,
It was not the will of God for them for that particular moment.
na hayakuwa ni mapenzi ya Mungu kwao katika wakati ule.
My brother, maybe you are laboring in vain.
Kaka yangu, yamkini unataabika bure, unafukuza upepo kwa sababu si mapenzi ya Mungu kwako.
You are chasing wind because it is not the will of God for you. And do you know what?
Na unajua nini?
Many times when you disband or you abandon the faith,
Nyakati nyingi unapoiacha imani,
what you go out to do, initially it may seem like promising,
unachokwenda kukifanya awali inaweza kuonekana kwamba ni jambo lenye kuleta matokeo, lakini baada ya muda kitambo
but after a short while, you discover that it is all empty.
unapata kutambua ya kwamba ni ubatili mtupu, ni utupu, ni hali isiyo na matokeo.
It is void. It is vain. If that is you, you are laboring in vain.
Kama huyo ni wewe, unafanya kazi bure.
I have a hope for you this morning.
Ninalo tumaini kwako asubuhi hii.
Number two, there is no joy in what you do.
Namba 2, hakuna furaha katika kile unachokifanya.
You try to do this and this and that,
Unajaribu kufanya hiki na hiki na kile,
but you don't feel the joy deep from your heart.
lakini huipati ile furaha katika moyo wako.
You are just pushing yourself.
Unajisukuma tu wewe binafsi,
You are not really satisfied.
wala hautoshelezwi ipasavyo.
Deep down in your heart, you know that you don't do what you're supposed to do.
Katika kilindi cha moyo wako unatambua ya kwamba kwa hakika haupaswi kufanya hicho unachofanya.
Do you think Peter was happy when he was fishing?
Je, unadhani ya kwamba Petro alikuwa anafurahia alipokuwa anavua samaki?
I don't think so.
Wala sidhani hivyo.
He was not happy.
Alikuwa hafurahii, alikuwa hapati chochote.
He was not getting anything. Plus, he knew he was called to stay in Jerusalem
Pamoja kwamba alifahamu ya kwamba ilimpasa abaki Yerusalemu na kumsubiria Roho Mtakatifu
and to wait for the Holy Ghost and to go and become the witness into the world.
na kwenda kufanyika kuwa shahidi katika ulimwengu,
But now he's witnessing into the fish.
lakini sasa anashuhudia na kuwa shahidi katika samaki.
But he remembers that he was told he will no longer be a fisher of men, a fisher of fish.
Na anakumbuka ya kwamba aliambiwa kwamba hatakuwa tena mvuvi wa samaki, bali atakuwa mvuvi wa watu.
He will be a fisher of men. So there was no joy in his heart.
Hivyo hapakuwa na furaha moyoni mwake.
When there is no joy in heart, sometimes it is because you have missed your focus.
Panapokuwa hakuna furaha moyoni, nyakati nyingine ni kwa sababu umepoteza shabaha yako.
And a third way that can help you to know
Na namna ya tatu ambayo inaweza kusaidia kujua
is when you are naked.
ni pale unapokuwa uko uchi.
When what you do does not result in dignity, it results in shame.
Unapokuwa unafanya jambo ambalo halileti matokeo ya heshima, inaleta aibu.
You chase out something instead of getting dignity.
Unafukuzia jambo badala ya kupata heshima,
This business is resulting in shame.
hii biashara inaleta matokeo ya aibu.
This marriage, this relationship out of marriage is giving you shame.
Mahusiano haya katika ndoa yanaleta aibu.
This unfaithfulness is resulting into shame.
Ile hali ya kukosa uaminifu inaleta hali ya aibu.
And when you consider your heart, you feel like you are naked.
Na unapoukagua moyo wako, unahisi kana kwamba uko uchi.
When you walk down in the streets, you feel like people know everything about you.
Unapotembea mtaani, unahisi kana kwamba kila mtu anakujua kuhusu wewe.
You are so naked because you have abandoned your focus.
Uko uchi kabisa kwa sababu umeacha shabaha yako.
This morning, if that is you,
Asubuhi ya leo, kama wewe ni wewe, nina habari njema kwako.
I have good news for you. There is enough grace to bring you back to focus.
Iko neema ya kutosha kurejesha katika shabaha yako.
Peter was naked.
Petro alikuwa uchi,
And when he heard that it was the Lord,
na aliposikia kwamba alikuwa ni Bwana,
the Bible says he wrapped up himself quickly.
Biblia inasema kwamba akajivika na kujizungusha kwa mavazi haraka,
He was clothed from the nakedness.
aliuvika na kuuficha uchi wake.
So if you are out of focus, one of the ways that can help you know that you are out of focus
Hivyo basi, kama umetoka katika lengo, moja ya njia ambazo zinaweza kusaidia kwamba utambue ya kwamba uko nje ya lengo
is these three ways that we have shared.
ni hizi njia tatu ambazo tumekushirikisha.
You labor in vain, there is no joy in what you do, and you feel so naked and exposed.
Unafanya kazi bure, hakuna furaha katika kile unachokifanya, na unajihisi kuwa katika hali ya kuwa uchi.
Now, how do you make a U-turn then?
Sasa kwa namna gani waweza kugeuka tena?
You have discovered that you are really out of focus.
Umegundua ya kwamba kwa hakika uko nje ya lengo, umeacha mapenzi ya Mungu,
You have abandoned God's will. You have abandoned what you are supposed to do.
umeacha kile ambacho unapaswa kukifanya, uko nje ya njia kuu.
You are out of the highway. How then do you make a U-turn?
Ni kwa namna gani sasa waweza kurejea tena katika hali ya sahihi?
This is the most important matter.
Na hili ndio jambo la muhimu zaidi,
And I am here to help you, my sister, by the word of God, that you will be able to make a U-turn very quickly, so that you keep your focus
na niko hapa kusaidia dada yangu, na neno la Mungu likakusaidia kufanya mageuzi kwa haraka sana, ili kwamba uweze kutunza umakini wako
and you do that which the Lord has expected of you.
na ukapata kufanya kile ambacho Bwana anakutarajia.
Number one, hear him.
Namba moja, msikie yeye, msikie Yesu.
Hear Jesus. When you hear him, he will give you fresh instructions.
Unapomsikia yeye atakupatia maelekezo mapya.
In John chapter 21, when Jesus went to the disciples, the Bible says, when they heard that he was Jesus,
Katika Yohana sura 21, pale Yesu alipowaendea wanafunzi, Biblia inasema waliposikia kwamba alikuwa ni Yesu, kila kitu kilibadilika.
everything changed. Jesus, in his goodness, in his mercies, he went down to the Sea of Galilee to go and bring back these disciples, Peter and his friends, who had abandoned their stay in Jerusalem,
Yesu katika wema wake, katika rehema zake, alishuka katika bahari ya Galilaya kwenda na kuwarejesha wanafunzi hawa. Petro na marafiki zake walikuwa wameacha kanuni ya kukaa Yerusalemu
and they went into fishing, back in the old ways of life.
na wakarejea katika uvuvi wa samaki, wakarejea katika njia za kale za maisha yao.
So when they were deep into all that mess,
Na walipokuwa katika hali ya vurugu yote hiyo,
they heard that it was Jesus coming.
wakasikia kwamba alikuwa ni Yesu akija.
My brother, my sister, this morning I want to challenge you.
Kaka yangu, dada yangu, asubuhi napenda kukupa changamoto.
If you are going through some problems, you are into sin, you are not happy in what you do, I want you to hear Jesus.
Kama unapitia namna ya matatizo, uko katika hali ya dhambi, au una furaha katika kile unachokifanya, nataka ukapate kumsikia Yesu.
Hear his footsteps.
Sikia hatua zake, anakuja hapo ulipo.
He is coming where you are. He is so merciful.
Ni mwenye rehema nyingi, utufuata sisi pale tulipo.
He follows us where we are. Mercy always singles us out.
Rehema mara zote hututafuta.
And I pray that this morning,
Na naomba asubuhi hii
the mercies of the Lord will come to where you are,
ya kwamba rehema za Bwana zikakujilie pale ulipo na ukapate kuweza kumsikia.
and you will be able to hear him. You can read in John chapter 21, verse 7.
Waweza kusoma Yohana sura 21 mstari wa 7.
Number two, take action.
Na namba 2, chukua hatua.
It is not only enough to hear.
Haitoshi tu kusikia,
It is enough to hear and take action.
inatosha kusikia na pia kuchukua hatua.
If you only hear and you don't take action, the Bible says you are like someone who looks himself in a mirror.
Ukisikia tu na wala usichukue hatua, Biblia inasema ya kwamba unakuwa ni kama mtu ajitazamaye katika kioo, mara baada ya dakika chache unasahau kile ulichokiona.
After a few minutes, you forget what you saw. That is why ladies look into mirrors every time.
Ndio sababu kina mama hutazama katika kioo kila wakati,
And they also carry mirrors in their purses.
na pia hubeba vioo katika mikoba yao,
Because one look is not enough.
kwa sababu kujitazama mara moja hakutoshi.
The looking has to be happening time and again.
Kujitazama tena na tena kunapaswa kutokee tena na tena.
So it is not enough to only hear him.
Hivyo basi haitoshi tu kumsikia,
It is enough to do what he says.
bali itatosha kufanya kila anachokisema.
So take action.
Hivyo basi chukua hatua.
In John chapter 21, when John heard that it was Jesus, he did not just stay reclined.
Katika Yohana sura 21, Yohana aliposikia kwamba alikuwa ni Yesu, akubaki katika hali ya kujikunyata, alichukua hatua.
He took action. The Bible says he clothed himself.
Biblia inasema kwamba alijivika.
Remember, he was naked.
Kumbuka alikuwa uchi,
So he took action to wrap himself.
hivyo alichukua hatua ya kujivika yeye binafsi.
And this is my prayer for you.
Na haya ndiyo maombi yangu kwako.
Maybe you also feel you are naked.
Yamkini unahisi ya kwamba uko uchi,
The sin has taken out the glory of God that was surrounding you.
ile dhambi imeondoa utukufu wa Mungu ambao ulikuwa ukikuzunguka, na unahisi ya kwamba umekuwa katika hali ya kuwa wazi, unaishi katika hali ya aibu,
And you feel you are so exposed. You live in shame. You feel like everyone is seeing your nakedness.
unahisi ya kwamba kila mmoja anauona uchi wako.
I have good news for you.
Ninayo habari njema kwa ajili yako.
When you hear Jesus, as you hear what I'm saying, you can quickly wrap up yourself.
Unapomsikia Yesu, unaposikia ninachokisema sasa, waweza kwa haraka ukajivika, waweza kujizungushia tena mavazi kwa upya.
You can clothe yourself again. Peter wrapped himself again.
Huyu Petro alijivika upya, akauvika na kuuficha uchi wake.
He covered his nakedness. When you repent and you say, Jesus, forgive me, then the glory of God will come back to you and your nakedness will be restored.
Unapotubu na ukasema Yesu nisamehe, kisha utukufu wa Mungu utakurejea na uchi wako utaondolewa mbali.
Peter took action.
Na Petro akachukua Hatua.
He jumped into water.
Aliruka na kuingia majini.
This is very important.
Na hili la muhimu sana.
He jumped into water.
Aliruka na kuingia majini.
Why?
Kwa nini?
Because the fish is in the water.
Kwa sababu samaki wako kwenye maji.
The hope of what he was going to do is in the water.
Tumaini la lile ambacho anakwenda kufanya iko katika maji.
So he went deep into the water.
Hivyo alizama katika maji.
And you know what?
Na unajua kwa nini?
When we say water, we mean the Holy Ghost, the Holy Spirit.
Tunaposema maji tunamaanisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
You can jump into the Spirit.
Waweza kuruka kuingia katika Roho.
You can pray to the Father and ask him, Father, help me jump in the waters, in the deep waters of the Holy Ghost, so that the Holy Spirit can help me.
Waweza kuomba kwa Baba na kumwomba Baba, nisaidie niruke kuingia majini, katika vilindi vya maji ya Roho Mtakatifu, ili kwamba Roho Mtakatifu akapate kunisaidia.
I don't want to be naked.
Sitaki kuwa uchi, sitaki kupoteza mtazamo sahihi.
I don't want to miss focus. Jump into the waters this morning.
Luka na uingie katika maji asubuhi hii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you know what?
Na unajua nini?
He took another action.
Alichukua hatua nyingine.
They ate the bread.
Walikula mkate.
Peter ate the bread.
Petro alikula mkate.
Who gave them the bread?
Ni nani aliyewapatia mkate?
The Bible says, when they had fished 153 big fish,
Biblia inasema walipokuwa wamevua samaki 355 wakubwa, Bwana anasema chukua samaki mmoja mzuri na ukapate kumchoma na ukalete pia mkate, na kisha akawapatia mkate.
the Lord said, take one fresh fish and roast it and bring bread. And he gave them bread. So Peter ate the bread.
Hivyo basi Petro alikula mkate.
This morning, I want to encourage you to eat the bread.
Asubuhi hii nataka nikutie moyo ukapate kula mkate.
What is the bread?
Mkate ni nini?
The bread is the word of God, the word of hope, the word of salvation, the Holy Bible.
Mkate ni neno la Mungu, ni neno la tumaini, ni neno la wokovu, ni Biblia takatifu.
This is our bread.
Na huu ndio mkate wetu.
This is what we eat.
Hichi ndicho tunachokula.
And when you eat the bread, you will not remain the same.
Na unapokula mkate hautobaki kama jinsi ulivyokuwa.
It will give you power and energy and hope and direction to please the Lord.
Itakupa nguvu na uwezo na tumaini na uelekeo wa kumpendeza Bwana.
The Bible says they ate the bread.
Biblia inasema walikula mkate.
The bread is Jesus.
Mkate ni Yesu.
You know what?
Unajua nini?
Jesus said, I am the bread of life.
Yesu alisema, mimi ndimi mkate wa uzima.
And he said this in John chapter 6,
Na alisema haya katika Yohana sura ya 6 katika mstari wa 35, 38 na mstari wa 51.
in verse 35, verse 48, and verse 51. 3 times Jesus announced and he said, I am the bread of life.
Mara tatu Yesu anatangaza na akasema, mimi ndimi mkate wa uzima.
So this morning, Jesus is the bread of life.
Hivyo asubuhi hii Yesu ndiye mkate wa uzima.
Jesus is the Word.
Yesu ndiye neno.
When you read the Word of God and you put it in your heart, you invite Jesus in your life.
Unaposoma neno la Mungu na ukaliweka moyoni mwako, unamkaribisha Yesu katika maisha yako, na mkate huo waweza kukusaidia ukapate kuimarisha shabaha yako, kwa sababu ni neno la hekima, litakupatia mwelekeo, litakusaidia kuwa na umakini kwa Yesu,
And that word can help you. You can keep your focus because it is a word of wisdom. It will direct you. It will help you to focus on Jesus, the author and finisher of our faith.
yeye aliye mwanzishaji na kuikamilisha imani yetu.
Jesus said 7 I ams
Yesu akasema zile ndimi saba
in the book of John.
katika kitabu cha Yohana, akasema mimi ndimi mkate wa uzima mara tatu.
He said, I am the bread of life. 3 times. He said, I am the light of the world.
Akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu mara tatu.
3 times. He said, I am the door.
Akasema mimi ndimi mlango mara mbili.
2 times. He said, I am the good shepherd.
Akasema mimi ndimi mchungaji mwema mara mbili.
2 times. He said, I am the resurrection and life.
Akasema mimi ndiye ufufuo na uzima.
He said, I am the way, the truth, and the life.
Akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
And Jesus said, I am the true vine.
Na Yesu akasema mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Jesus is the resurrection.
Yesu ndiye ufufuo.
This morning, if you have wandered far away from God, you have gone out of focus in your spiritual walk with God or in your other dealings, Jesus is the resurrection.
Asubuhi hii kama umetangatanga na kwenda mbali na Mungu, umeondoka katika ile shabaha, katika mtembeo wako wa kiroho pamoja na Mungu, ama katika shughuli zako zingine, Yesu ndiye ufufuo.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Jesus is the truth.
Yesu ndiye kweli.
He is the life.
Yeye ndiye uzima.
Jesus is the good shepherd.
Yesu ndiye mchungaji mwema.
Jesus is the door.
Yesu ndiye mlango.
Jesus is the hope.
Yesu ndiye tumaini.
Jesus is the true vine.
Yesu ndiye mzabibu wa kweli, aweza kukurejesha tena.
He can restore you back. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So how do you make a U-turn?
Hivyo kwa namna gani waweza kugeuka?
I have told you 3 things.
Nimekwambia mambo matatu.
Number 1, you hear him.
Namba moja, unamsikia yeye.
Number 2, you take action and clothe yourself and jump into water.
Namba mbili, imekupasa kuchukua hatua na kujivika wewe binafsi na kuingia katika maji.
And number 3, you eat The bread of life.
Na namba tatu, Unakula mkate wa uzima.
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray this morning that you will hear him.
Naomba asubuhi hii ya kwamba ukapate kumsikia yeye, ukasikie kile anachokisema katika maisha yako, utapata kuchukua hatua na utajivika wewe mwenyewe katika vazi la wokovu.
You will hear what he's saying in your life. You will take action. You will clothe yourself with the garment of salvation. If you have never made up your ways with God,
Kama kamwe hujawahi kutengeneza mambo yako na Mungu, waweza kujivika kwa kuomba kwa Yesu na kumwomba yeye akusamehe, na unapokuwa umesamehewa utajivika kwa vazi la utakatifu.
you can clothe yourself by praying to Jesus and asking him to forgive you. And when you are forgiven, you dress yourself with the garment of holiness. The glory of God covers you.
Utukufu wa Mungu utakufunika,
That is the garment that covers our nakedness.
na hilo ndio vazi lenye kuficha uchi wetu.
And number three, I said, you eat the bread.
Na namba tatu nikasema unakula mkate.
Jesus is the bread, is the word, is the word of life.
Yesu ndiye mkate, yeye ndiye neno, yeye ndiye neno la uzima.
And I told you, remember, Jesus said, 7 I ams in the book of John.
Na nilikwambia, kumbuka Yesu alisema zile ndimi saba katika kitabu cha Yohana, mimi ndimi mkate wa uzima mara tatu,
I am the bread of life. 3 times. I am the light of the world.
mimi ndiye nuru ya ulimwengu mara tatu.
3 times he said, I am the door.
Akasema mimi ndimi mlango mara mbili, akasema mimi ndimi mchungaji mwema mara mbili, akasema mimi ndimi ufufuo na uzima, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mimi ndimi mzabibu wa kweli.
2 times. I am the good shepherd. 2 times. I am the resurrection and life. I am the way, the truth, and the life. I am the true vine. Jesus is everything.
Yesu ni kila kitu.
If you've missed your focus, remember there is hope in Jesus.
Kama umepoteza shabaha yako, kumbuka liko tumaini ndani ya Yesu.
You can still make it.
Waweza bado kufanikiwa, waweza tena kurejea katika njia kuu.
You can still come back to the way. When you listen to him, when you follow him, he can restore you.
Unapomsikiliza yeye, unapomfuata yeye, aweza kukurejesha.
He is able, he is more than able to do everything that you entrust him to do.
Anaweza na ni zaidi ya kuweza kufanya kila kitu ambacho anapenda yeye kufanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have said, how do you know that you're out of focus?
Tumesema namna gani unapata kujua ya kwamba uko nje ya lengo, na nimekwambia namna gani ya kugeuka.
And I have told you how to make a U-turn. Now let me finish by telling you, how do you keep your focus?
Sasa hata nihitimishe kwa kukuambia namna gani sasa waweza kutunza hiyo hali ya mkazo wako na lengo lako, namna gani watunza shabaha yako.
How do you keep your focus? This is the big question.
Na hili ni swali kubwa, ni katika mapenzi ya Mungu ya kwamba utunze umakini wako, ufanye kile ambacho yeye anakutaka ukifanye,
It is in the will of God that you keep focus. You do that which he wants you to do. You travel in the direction of his will.
ukapate kusafiri katika uelekeo wa mapenzi yake.
Everything you do should be within the will of God,
Kila kitu unachokifanya lazima kiwe katika mapenzi ya Mungu,
so that you can experience the blessings
ili kwamba ukapate kuzifurahia baraka na ile furaha ya wokovu,
and the joy of salvation, and you can do what which he had expected you to do.
na ukapate kukifanya kile ambacho anakutarajia upate kukifanya.
How then do you keep focus?
Ni kwa namna gani sasa waweza kutunza umakini?
3 things quickly.
Mambo matatu kwa haraka,
And if I get time, I'll tell you the fourth thing.
na kama nitapata muda basi nitakupatia jambo la nne.
Number 1, remember.
Namba moja, kumbuka.
Remember what?
Kumbuka nini?
Remember high moments with Jesus.
Kumbuka nyakati zako za ukiwa juu na mafanikio na Yesu, nyakati za mafanikio pamoja na Yesu.
High moments with Jesus. Remember what he had done to you in the past.
Kumbuka kile ambacho amekutendea huko awali.
You know what?
Unajua nini?
For Peter, he had stayed with Jesus for 3.5 years.
Kwa Petro alikuwa amekaa na Yesu kwa miaka 3.5,
And there were so many high moments.
na palikuwa na nyakati nyingi za mafanikio.
Peter could look back and he could remember the day he walked on water.
Petro angepata kutazama nyuma na angepata kukumbuka ile siku alipotembea juu ya maji, Yesu alipomwita na akamwambia njoo, na akatembea juu ya maji.
When Jesus called him and said, "Come," and he walked on water. Great moment that Jesus did it for him.
Nyakati kubwa kabisa, lakini Yesu alifanya hivyo kwake.
Remember also that great thing that God did for you.
Kumbuka pia lile jambo kubwa ambalo Mungu alikutendea, ingawa haukulistahili, lakini alikutendea.
Although you did not deserve it, but he did it for you. How he saved you from that accident.
Namna gani alikuokoa na kunusuru katika ajali ile, namna gani alivyokubarikia ile baraka kubwa,
How he blessed you with that great blessings. How he sorted you out of that mess.
namna gani alikuondoa katika changamoto ile.
Oh, God is good.
Oh, Mungu ni mwema.
When you remember that, you will know that you are supposed to be in focus.
Unapokumbuka hilo, utapata kujua ya kwamba imekupasa kuwa katika hali ya umakini.
You will not betray God.
Hautomkana Mungu, hautomwacha Yesu, kwa sababu utazikumbuka nyakati za mafanikio.
You will not abandon Jesus because you will remember high moments. Remember what he did to you.
Kumbuka kila alichokutendea, kumbuka kila alichokwambia.
Remember what he said to you. Peter remembered the miracle of fish.
Petro alikumbuka muujiza wa samaki
When Jesus called him for the first time, he had also fished the whole night.
Yesu alipomwita kwa mara ya kwanza. Pia alikuwa Vua samaki usiku kucha, lakini hakupata samaki yoyote.
And he had no any single catch. But when Jesus said, Jesus told him, cast out into the deep.
Lakini Yesu aliposema, Yesu alimwambia tweka mpaka kilindini,
And they got a lot of fish.
na wakapata samaki wengi.
So Peter remembered high moments.
Hivyo Petro alikumbuka nyakati za mafanikio.
You can also remember your high moments.
Nawe pia waweza kukumbuka nyakati zako za mafanikio, mambo makubwa aliyokutendea.
The great things he did for you. Remember what he demonstrated
Kumbuka kile ambacho alikuonyesha katika macho yako, alichotenda kwa wengine, na usipate kusema hapana, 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 hii sio kazi ya mwanadamu, hii lazima ni Mungu.
in your eyes, what he did to others. And you said, no, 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 no. This is not the work of man. This must be God. You've seen God's goodness, what he has done to other people, and you know that is God.
Umeuona wema wa Mungu, yale aliyowatendea watu wengine, nawe wajua ya kwamba ni Mungu.
When you remember those high moments, they will help you to keep in focus.
Unapozikumbuka hizo nyakati za mafanikio, zitakusaidia kutunza umakini.
My brother, when you are tempted to wade away from God, you say, Charles, I cannot get out of the way.
Kaka yangu, unapokuwa umejaribiwa kwenda mbali na Mungu, utasema Charles, siwezi kuondoka katika njia kuu, namjua Mungu kwamba anaweza, na alimuona yeye fulani na fulani alikuwa katika shida hii, lakini akamsaidia.
I know God is able. I saw him. So and so was in this mess, but he sorted him out. God who helped so and so can also help me.
Mungu aliyemsaidia fulani na fulani aweza pia kunisaidia na mimi.
Remember your own high moments and say, Charles, although this is very difficult, I know I will get out of it because I remember the year 2000.
Kumbuka nyakati zako binafsi za mafanikio na ukapate kusema, Charles, ingawa hili ni gumu sana, najua nitatoka katika hili, kwa sababu nakumbuka katika mwaka 2000 palikuwa na hili na lile, lakini Mungu aliniondoa katika hilo.
There was this and this, but God, he took me out of it. He can take me out of this now.
Aweza pia kuniondoa katika hili sasa.
When you remember your high moments, you keep focus.
Unapozikumbuka nyakati zako za mafanikio, waweza kutunza umakini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Remember the miracles of Jesus.
Kumbuka miujiza ya Yesu, kumbuka ahadi zake, kumbuka yale aliyokutendea maishani mwako.
Remember his promises. Remember what he has done to your life. That is number one.
Hilo ni namba moja.
Remember high moments.
Kumbuka nyakati za mafanikio.
Number two, reason.
Na namba mbili, tafakari.
Don't only remember, but also reason.
Usikumbuke peke yake, bali pia utafakari.
Bring your brain to work.
Weka ubongo wako katika kazi, weka ufahamu wako katika jukumu.
Put your mind in task. Reason.
Tafakari.
Reason for your commission
Tafakari kwa habari ya jukumu lako na kazi yako.
and your mission. What is it that God has instructed you to do?
Ni kipi hicho ambacho Mungu amekuelekeza kukifanya?
What is your purpose in this life?
Kusudi lako katika maisha haya ni lipi?
What do you want to achieve?
Na nini unataka kufanikiwa kwacho?
Consider.
Zingatia.
When you reason, you will see a big picture in your life.
Unapotafakari wapata kuona taswira kubwa katika maisha yako.
You will not be sidetracked by simple, small things.
Hautapumbazwa na vitu vidogo vidogo.
My daughter, let me tell you, if you reason properly and you know God wants you to be a mother of the nations,
Binti yangu, acha nikwambie, ukipata kutafakari vyema na ukapata kujua kwamba Bwana anakutaka wewe ukapate kuwa mama wa mataifa,
you will not go around sleeping with boys before marriage,
au utakwenda huku na kule ukilala na vijana kabla ya ndoa,
because that will not make you the mother of the nations.
kwa sababu hayo hayatakufanya kuwa mama wa mataifa.
My son, if you reason and you know God wants to make you a big person, He wants to make you a hope of the world,
Kijana wangu, ukitafakari na ukapata kujua kwamba Mungu anakufanya wewe uwe mtu mkuu, anataka kufanya kuwa tumaini la ulimwengu, anataka kukutumia wewe kuyatenda mapenzi yake.
He wants to use you to do His will. When you grow old, maybe you want to be a big leader
Utakapozeeka, yamkini unataka kuwa kiongozi mkubwa au mfanyabiashara mkubwa.
or a great businessman. When you know that, you will not take alcohol at young age.
Unapopata kulijua hilo, hautakunywa pombe ukiwa kijana mdogo,
You will not distort your youthhood
hautauharibu ujana wako, kwa sababu unalo jukumu kubwa mbele yako.
because you have a big task ahead. So when you reason, you keep focus.
Hivyo unapotafakari unatunza umakini.
You reason, you keep focus.
Unatafakari unatunza umakini.
You reason, you keep focus.
Unatafakari unatunza umakini.
You reason, you keep focus.
Unatafakari na kutunza umakini.
That is the will of God for you.
Na hayo ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili yako.
Remember your commission.
Kumbuka jukumu lako, na hiyo ndio sababu ya kuwepo kwako.
That is the reason for your being. Remember your mission.
Kumbuka kazi yako, hiyo ndio sababu ya kuwepo kwako.
That is your reason for being. Remember, Jesus said, He had told Peter, go ye therefore and make disciples of the world.
Kumbuka Yesu alisema, alimwambia Petro, nendeni pale, enendeni na kuwafanya wanafunzi wa ulimwengu wote, kwamba enendeni
Not go ye therefore. Not go ye therefore
na sio tu
and catch more fish when I am died.
mwende na kukamata samaki.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
The mission was make disciples.
Kazi ilikuwa nendeni mkawafanye kuwa wanafunzi.
He told them, stay in Jerusalem, wait for the Holy Spirit, be my witnesses.
Aliwaambia, dumuni Yerusalemu, ngojeni Roho Mtakatifu, kuweni mashahidi wangu.
So when you reason and you know your mission and your commission and your purpose, you will not wade away from the way.
Hivyo unapotafakari na kujua jukumu lako na kazi yako na kusudi lako, hautapumbazwa na kuondoka katika njia kuu.
You will keep focus.
Utatunza umakini.
So put your mind to work.
Hivyo weka akili yako kazini.
Number one, remember high moments.
Namba 1, kumbuka nyakati za mafanikio.
Number two, reason your mission and commission.
Namba 2, tafakari kazi yako na jukumu lako.
Number three, responsibility.
Na namba 3, majukumu.
Take responsibility.
Twaa majukumu.
Be responsible.
Kuwa mtu mwenye kuwajibika.
Understand your responsibility.
Elewa majukumu yako.
Hear what God wants you to do.
Sikia kile ambacho Mungu anakutaka ufanye.
Let it be clear to you.
Acha kiwe wazi na bayana kwako.
Everyone that God brought in this world, God gave him specific tasks.
Kila mtu aliyeletwa katika ulimwengu huu, Mungu alimpatia jukumu na majukumu bayana.
That is why you are a father.
Na ndio sababu wewe ni baba, na ndio sababu wewe ni mama, na ndio sababu wewe ni muuza duka.
That is why you are a mother. That is why you are a shopkeeper. God wants you to sell good things to his people,
Mungu anataka uuze bidhaa nzuri kwa watu wake, ukawaletee huduma karibu nao.
to bring services closer to them. That is why you are a bus driver.
Na ndio sababu wewe ni dereva wa basi.
God wants you to deliver his people safely.
Mungu anataka uwafikishe watu wake salama.
That is why you are a cook.
Na ndio sababu wewe ni mpishi.
God wants you to feed his people.
Mungu anataka ukapate kuwalisha watu wake.
That is why you are a cleaner.
Wewe ndio sababu ni mwenye kusafisha na kuosha.
God wants you to make the environment for his people clean.
Mungu anataka kuyafanya mazingira ya watu wake yawe safi.
Every one of us has a purpose in this life, has a reason for being.
Kila mmoja wetu analo jukumu katika maisha haya, anayo sababu ya kuwepo kwake.
There is a responsibility for you.
Liko jukumu kwa ajili yako.
So it is in your will, and it is your duty to understand your responsibility.
Hivyo iko ndani ya utashi wako na ni jukumu lako kupata kuelewa majukumu yako.
And Jesus will tell you what you have to do.
Na Yesu atakwambia unachopaswa kufanya, na hakika unajua kile anachotaka ukifanya katika maisha haya.
And I am sure you know what he wants you to do in this life. When Jesus eventually showed up at the Sea of Galilee
Yesu alipotokeza hatimaye katika ile bahari ya Galilaya ili akapate kumrejesha Petro.
to restore Peter, when Peter had eaten the fish,
Petro alipokuwa amekula samaki,
sometimes when I consider this story,
mara nyingine napoitazama hii habari huwa nacheka mimi binafsi.
I laugh myself. You know what happened?
Unajua nini kilichotokea?
Let me explain it to you slowly.
Acha nikufafanulie taratibu.
After a short while, Peter had waited for the Holy Ghost.
Baada ya muda mfupi, Petro alikuwa amemsubiria Roho Mtakatifu.
Day one, hola.
Siku ya kwanza kibula, siku ya pili hakuna chochote, siku ya tatu hakuna kinachotokea.
Day two, nothing. Day three, nothing is happening. Then he told his fellow disciples, I am going fishing.
Na kisha akawaambia wanafunzi wenzake, ninakwenda kuvua samaki.
They also said, we are going with you.
Nao pia wakasema, nasi tunaambatana na wewe.
So they went back into fishing.
Hivyo akarejea kuvua samaki.
And you know it was not easy.
Na unajua haikuwa rahisi.
He had left that business for the past 3.5 years.
Alikuwa ameiacha biashara ile kwa miaka 3.5.
He didn't have a boat.
Hakuwa na mtumbwi, hakuwa na mtaji, hakuwa hata na nyavu.
He didn't have a capital. He didn't have even the nets. So he had to mobilize.
Hivyo ilimpasa aanze kukusanya nyenzo,
And I am sure even the experience had also been forgotten.
na hakika ya kwamba hata ule uzoefu ulikuwa umesahaulika.
That is why he tried many times, he could not get anything.
Ndio maana alijaribu mara nyingi na wala asipate chochote.
So Peter is there and is laboring and laboring.
Hivyo Petro yuko pale na anataabika na kutaabika.
And eventually when Jesus comes, I can see Jesus reasoning.
Na hatimaye Yesu anapokuja, naweza kumwona Yesu akitazama na kusema, wewe Petro, Petro wewe uliniamini kwa sababu ya samaki.
Peter, Peter, do you really leave me because of fish? Okay, fine, let me give you those fish.
Sawa sawa, acha nikupatie hao samaki, shusha nyavu zako.
Cast out your net. And Peter gets 153 big fish.
Na Petro akapata samaki wengi wakubwa, naye akafuraha.
And is excited. Oh, fish, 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 fish.
Oh, samaki, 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 samaki.
And Jesus looks at him.
Na Yesu akamwambia, sawa, sasa umefurahi, chukua moja, mchome, mlete hapa, mle.
Okay, now you're happy. Take one, roast it, bring it here, eat it. Now when Peter had eaten the fish,
Na mara baada ya Petro kula samaki,
what he thought was very important,
alichokidhania kwamba ni cha muhimu sana, kilichomuondoa Yerusalemu, sasa kimekwisha kupatikana.
what took him out of Jerusalem, has now been delivered. Then he discovered there is nothing new in this world.
Kisha akagundua ya kwamba hakuna jipya ulimwenguni humu.
You know, when people look at sin, sometimes it looks so attractive.
Unajua watu wanapoitazama dhambi, mara fulani huwa inaonekana kama ni yenye kuvutia sana, inakuwa ni kama jambo lenye kufurahisha,
It becomes like a panacea, as a solution to everything.
kama utatuzi wa kila kitu.
Someone says, oh, When I get 1 million shillings, everything will really come to an end.
Mtu mmoja akasema, Nitakapopata milioni 1, kila kitu kitakuwa kimepatikana.
When I buy a new car, when I build a good house, oh, happy me.
Nitakaponunua gari jipya, nitakapojenga nyumba nzuri, oh, nitafurahia mimi.
When eventually built that house, he discovered nothing new in the world.
Na hatimaye anapojenga hiyo nyumba, anagundua ya kwamba hakuna jipya hapa duniani, yote ni ubatili.
All is emptiness. Without Jesus, the life is empty.
Pasipo Yesu maisha ni matupu.
So when Peter had eaten the fish,
Hivyo mara baada ya Petro kula samaki, kisha Yesu akamgeukia.
then Jesus turns to him and Jesus asked him the question, Simon,
Yesu akamuuliza swali, akamuuliza
Peter, do you love me?
Petro, je, wanipenda?
And he says, yes, Lord, I love you.
Naye akasema, ndiyo Bwana, nakupenda.
Then Jesus tells him, feed my lamb.
Na kisha Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu.
And then second time, in verse 16, Simon, do you love me?
Na kisha mara ya pili katika mstari wa 16, Simoni Petro, je, unanipenda?
He says, yes, Lord, you know that I love you.
Akasema, ndiyo Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda.
Jesus tells him, take care of my sheep.
Na Yesu akamwambia, chunga kondoo wangu.
And then three times, Jesus asked Peter, Simon, do you like me?
Na kisha mara ya tatu Yesu akamuuliza Simoni, je, wanipenda?
And then he says, Lord, you know everything.
Na kisha akamwambia, Bwana, wewe wajua kila kitu, wajua kwamba nakupenda, wajua moyo wangu, waweza kuona, ninakupenda.
You know that I love you. You know my heart. You can see it. I love you. Then Jesus said, feed my sheep.
Kisha Yesu akasema, lisha kondoo wangu.
Verse 15, verse 16, and verse 17 of the book of John 21.
Mstari wa 15, mstari wa 16 na mstari wa 17 wa kitabu cha Yohana sura 21.
Three questions with three answers.
Maswali matatu yenye majibu matatu.
Jesus is asking Simon Peter three times, do you love me?
Yesu anamuuliza Simoni Petro mara tatu, je, wanipenda?
Jesus wants to be sure, and he wants to make Peter also consider himself
Yesu anataka kuona uhakika na anamtaka Petro naye akapate kuzingatia yeye binafsi na akapate kutwaa majukumu,
and take responsibility, because he had denied Jesus three times.
kwa sababu alikuwa amemkana Yesu mara tatu.
So it is fitting that he answers this question and confirms his love three times.
Hivyo ni muhimu kwamba amuulize mara tatu ili akapate kujithibitisha.
And three times in verse 15, 16, and 17,
Na katika mara tatu katika mstari wa 15, 16 na 17,
Peter takes responsibility.
Petro anatoa majukumu yake hapa.
He says, yes, I love you.
Anasema ndio nakupenda.
And then Jesus gives him fresh instructions.
Na kisha Yesu anampatia maelekezo bayana.
And I like the last time when Jesus is asking Peter, do you love me more than this?
Na napenda hii ya mara ya mwisho pale Yesu anapomuuliza, je, wanipenda kuliko hawa?
These what?
Hawa akina nani?
Not these other disciples, not these other people on the shore.
Sio hawa wanafunzi wengine, sio watu wengine kando kando ya bahari.
More than these 152 remaining fish.
Anasema hapa ni kwa habari ya hawa samaki 352 waliosalia.
Now that you have eaten one, do you still love me more than this?
Na sasa kwa kuwa umekula mmoja, je, bado unanipenda zaidi ya haya?
I want to encourage you, my brother.
Nataka nikutie moyo kaka yangu.
Do you love Jesus more than those?
Je, wampenda Yesu zaidi ya hao?
What is it that is betraying you to love Jesus?
Ni kipi hicho ambacho kinakufanya uache kumpenda Yesu?
What is it that you can love more than Jesus?
Ni kitu kipi hicho ambacho waweza kukipenda zaidi ya Yesu?
And you can hear deep in your heart, Jesus is asking you, do you love me more than this?
Naweza kusikia katika kilindi cha moyo wako Yesu anakuuliza, je, wanipenda zaidi ya haya?
And Peter said, yes, you know.
Na Yesu akasema, Petro akasema ndio.
And three instructions.
Na maelekezo matatu.
Number one, in verse 15, feed my lambs, small sheep,
Namba moja, mstari wa 15, lisha kondoo wangu, hawa kondoo wadogo,
so that they can grow into big sheep.
ili kwamba wakapate kuwa na kuwa kondoo wakubwa.
Number two, in verse 16, take care of my sheep so that they can give birth.
Namba 2, katika mstari wa 16, chunga kondoo wangu ili kwamba wakapate kuzaa.
And then number three, verse 17, feed my sheep so that the circle continues.
Na kisha namba 3, katika mstari wa 17, lisha kondoo wangu ili kwamba huo mduara ukapate kuendelea.
I want to pray for you so that you can come back to the Lord and come back to your focus.
Nataka nikuombee ili kwamba ukarejee kwa Bwana na kurejea katika umakini wako, na Bwana anakwenda kukusaidia.
And the Lord is going to help you. Close your eyes.
Fumba macho yako.
Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord, I thank you for this my brother and this my sister and for this my daughter and my son.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, Bwana ninakushukuru kwa ajili ya kaka yangu huyu na dada yangu huyu na binti yangu na kijana wangu huyu.
In the name of Jesus, help him refocus his ways.
Katika jina la Yesu, saidie kurejea katika Mkazo wa njia zake, msaidie kurejea katika njia za Bwana,
Help him come back to the ways of the Lord. Help him come back to the will of the Lord.
msaidie akarejea katika mapenzi ya Bwana, mpatie umakini katika jina la Yesu.
Give him focus. In Jesus' name. He has labored in vain.
Ametaabika bure, anasikia hali ya kuwa na aibu na kuwa uchi.
You feel ashamed and naked. Bring up again and restore him.
Mrejeshe tumaini tena na ukamrejeshe, mwezeshe kurejea katika umakini katika jina la Yesu, na nguvu ya Roho Mtakatifu ikamzingire kama maji yalivyomzunguka Petro alipojirusha katika maji.
Let him come back to focus. In Jesus' name, let the power of the Holy Ghost surround him as the water surrounded Peter when he dipped himself into the water. Help him, O Lord.
Msaidie e Bwana, msaidie hakika e Bwana, ya kwamba katunze umakini katika jina la Yesu.
Help her, O Lord, that he will keep focus. In Jesus' name, guide him, O Lord, that he will live according to your will.
Mwongoze e Bwana akapate kuishi sawa na mapenzi yako, mfunike kwa damu ya Yesu, na ukafanye jukumu lako na agizo lako jipya likawe halisi kwake tena katika jina la Yesu.
Cover him by the blood of Jesus. And let your commissioning and your new commission be real to him again. In the name of Jesus. Amen.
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 God bless you.
Mungu awabariki.